Miezi 6 alikuwa hawezi kufanya chochote, hata kufua nguo yake mwenyewe alikuwa hawezi.
Ndio.
Lakini mwanawe anasema kwamba baada ya kupasua tu kioo, sasa hivi anashangaa anaweza akaunyanyua akafanya chochote.
Wow. Wow. Ehe, mama, kumetokea nini?
Nimesumbuliwa mkono zaidi ya miezi 6 kabisa, na nimejaribu kwenda hospitali wakanipiga x-ray wakaniambia waoni tatizo.
Ehe. Zaidi ya miezi 6. Ehe. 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 Matokeo. Ehe.
Kwa leo ulipokuwa unaomba, tunaomba hapo unapasua kioo, yaani nimesikia kama naingia kwenye giza kubwa, nikaanguka chini, nikajikuta niko pale madhabahuni.
Ndio. Ehe. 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 Ukujua ulifikaje hapa?
Ndio sikujijua, sikujitambua.
Ulivyotoka hapa?
Nilivyotoka hapa kurudi, kwanza nimesikia wepesi, mwili ulikuwa mzito sana.
Ehe. Ukawa unashangaa.
Hadi sasa hivi kwa kweli ona unarudi, ulikuwa ufanyi hivi.
Haleluya.
Na uhakikishe unapakwa mafuta, usiondoke bila kuguswa na watumishi wa Mungu.
Mama huyo anasema mguu wake ulikuwa unawaka moto sana,
Mguu ulikuwa unawaka moto kwa muda gani?
amesema kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi anasikia maumivu hamna, wala kuwaka moto hakuna tena.
Ehe. Ehe.
Ndiyo.
Mama karibu.
Asante.
Ehe.
Tangia siku ile nije hapa, mimi najisikia niko huru sana kwenye mwili wangu.
Eh. Uko huru mama, eh? Ndio.
Ule mguu ulivyoukanyaga siku ile haujawaka moto mpaka sasa hivi.
Ehe. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Vimba wiki nzima, lakini baada ya kupasua tu kioo asikii maumivu yoyote.
Mguu ulikuwa umevimba wiki nzima. Ehe. Ehe. Mguu usikii maumivu. Imagine kioo na maumivu kuna mahusiano gani? Ndipo utajua sayansi ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Kumetokea nini dada mzuri?
Kwa muda kama takriban wiki moja nilikuwa na maumivu ya mguu pamoja na uvimbe unatokea ila ya kwenye mguu maeneo haya chini ya goti.
Ehe. Kwenye mguu. Ehe. Ndio.
Yaani nilikuwa sijadondoka, sijafanyaje, lakini nilikuwa nasikia maumivu, hata kupanda kitandani nilikuwa ninashindwa.
Ndio.
Yes, lakini baada ya kupasua kioo sasa hivi ndo napata hizi shuhuda na mimi nashtuka hapa nasema yes.
Kumbe na mguu ushapona.
Kioo kinapasuliwa, akasikia kitu kimemniga kwenye shingo yake, lakini baadaye ulivyomwombea anasema alitapika chembe chembe za damu, chembe chembe za damu.
Ndio. Ehe. Atapika chembe chembe za damu. Aha. Kioo kimepasuka tu hiyo ukatoa chembe chembe za damu. Ni chembe chembe za damu umezitapika.
Mimi nimeingia huko nikiwa tu mzima, lakini nilivyopasua nikasikia kitu kikanyiniga, nikajifunya kutapika kutapika, naona zimo chembe chembe za damu.
Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Alikuwa anasumbuliwa na mgongo sana, anasema kwa muda mrefu, lakini baada ya kupasua kioo na ulipomgusa mpaka sasa hivi asikii maumivu kabisa.
Mgongo kwa muda gani? Aha. Haleluya. Dada, kumetokea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi baba napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa mgongo kwa muda mrefu.
Muda mrefu. Kama miaka mingapi?
Yaani muda mrefu sana. Yaani ni muda tu. Yaani kwa siwezi, yaani nikilala chali siwezi kujigeuza upande wa pili.
Unasikia?
Yaani najisikia nimepona kabisa.
Umepona. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi.
Anasema alipofika ibadani alikuwa anasumbuliwa na mkono wa kulia na kichwa kilikuwa kinamuuma upande wa kushoto.
Ndio.
Pia mguu wa kulia ulikuwa unamuuma, alafu ulikuwa unacheza cheza.
Aha.
Lakini baada ya kupasua kioo na kumgusa, anasema yuko sawa na anaendelea vizuri.
Aha. Ndio. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ehe.
Pia kuna mama huyu hapa anasema amefika hapa,
Ndio.
Yesu rohoni.
anasema alikuwa anajisikia vibaya sana, lakini baada ya kupasua hiki kioo mwili wake wote ulikuwa vibaya sana.
Ndio. Alikuwa na shida gani? Mama, mwili wako umekuwa vibaya sana kwa muda gani? Unatokea wapi?
Kwa muda mrefu wa Mlimi Bondeni.
Umetokea wa mlima nini?
Ndio.
Eh? Muda mrefu mwili ulikuwa unakuwaje?
Yaani mwili ulikuwa unaishiwa nguvu, mguu ulikuwa unaishiwa nguvu, alafu mguu ulikuwa unavimba.
Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu kama imeshafikia kama mwezi 8.
Ehe, mguu ulikuwa unavimba na mguu na mbavu ulikuwa?
Yaani upande wa huku nilikuwa nasikia tumbo kama inauma.
Ehe.
Yaani maumivu.
Ehe.
Yaani sasa hivi nasikia najisikia vizuri.
Baada ya kuvunja kioo unajisikia vizuri. Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Miaka 17 huyu dada amesumbuliwa na kifua.
Kifua kilimumuuma miaka 17.
17.
Ndio.
Namaanisha toka alivyozaliwa kifua kimemsumbua.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 17.
Ndio.
Okay.
Na anadai kwamba hiki kifua kinampumzisha baada ya miezi mitatu mitatu.
Lazima aende hospitali.
Ndio.
Aha.
Na mama yake akamhakikishia kwamba hiki kifua ni cha ukoo.
Aha.
Kwa hiyo anasema baada ya kufika hapa kifua kinamuuma sana.
Aha.
Na baada ya kuanzisha ibada ya kupasua kioo alijikuta yuko kule mbele na sasa hivi asikie maumivu tena.
Aha. Shangilieni Bwana kwa